Wa. We. Wa. Sauti kidogo sana vipi? Eh? Hatujala mchana? Wa. We. Wa. Wa. We. Wa. We.
Wiwa.
Asante sana. Nina furaha sana na amani kubwa sana kwa sababu leo nimeona mmejaa tena kwa wakati wote mmefika. Na sijui kwa nini. Hebu tujipashie kwanza. Pasha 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 pasha. Pasha pasha nione moshi unafuka. Pasha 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 choma tena bonus yangu. Ah, nyinyi mna wivu, mna roho mbaya nyinyi. Wa.
Wi.
Kabla ya kuendelea na kufika mbali zaidi, huwa napenda kabla ya kuanza mazoezi tuweze kufahamiana. Leo naona kuna sura ngeni kweli. Wageni naomba tusimame, karibuni. Moja, wawili. Asante sana. Tunaanza pale dada. Karibu, tueleze jina lako, unatokea wapi?
Naitwa Jacqueline, nimetokea Mzinga, nimekuja kujifunza.
Umekuja kujifunza sanaa. Haya, asante sana, karibu. Kaka hapa.
Asante sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Chubili Mita Egesa.
Sawa?
Mimi ni mgeni hapa, nimetokea Dar es Salaam.
Sawa? Dar es Salaam.
Baada ya kufika hapa nikapata taarifa kwamba kuna kikundi cha waigizaji, nikapenda nikaona ni vyema nifike. Na mimi ni msanii kama nyinyi.
Sawa.
Pia ni mwalimu, ni mtunzi, ni mwandishi wa script na pia ni director.
Sawa sawa. Ni mwandishi. Ah.
Wa we, asanteni sana.
We. Wa. Makofi kwake. Kabla ya kuendelea, hebu naomba sasa tuwapashie wageni, alafu tuwape ile zawadi yao. Pasha wewe, pasha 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 pasha. Pasha kabisa, pasha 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 pasha. Choma tena bonus yangu mimi. Hapo mnafeli. Huyu ni jirani. Mzinga hapa jirani yetu. Lakini huyu ametoka Dar es Salaam. Hapa na Dar es Salaam. Haya bwana we, mbali kweli kweli ndugu zangu. Lakini kama tulivyo wasanii, sehemu yoyote ukikuta wasanii ni ndugu. Huyu naye karibu sana, jisikia amani umekutana na ndugu zako. Lakini tunapenda vitu. Na kwa sababu wewe umesema ni mwalimu na wewe ni mwandishi, tunapenda vitu vyako hivyo vya huko. Sababu tunasema Dar es Salaam kule ndiko jua linakoanzia. Kwa mna vitu vingi sana. Karibu sana, jisikia amani. Hebu naomba tuwapashie tena hawa wageni. Pasha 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 pasha, choma tena nyingine. Ah bwana, mnaangalia. Asante sana. Naomba tusimame. Nani ambaye hana furaha hapa? Kama huna furaha nyosha mkono. Mimi wa kwanza. Kama una furaha nyosha mkono. Ah, wote tuna furaha. Asante sana. Sasa nataka mfanye kitu kimoja. Mnaniona mimi jinsi hapa nilivyo?
Ndio.
Hapa mimi nimechukia. Check. Nimechukia kweli kweli. Si check. Nataka nyinyi mcheke mpaka mimi huku nicheke. Sawa sawa. Wa.
We.
We.
Wa.
Stand by. Camera rolling. Action. Unajua vitu vyako bana, watu wamevipenda sio siri kabisa yani.
Usiniambie kaka. Kweli?
Usimwona mwenyewe pale. Sababu wengi wanaamini mimi watu wa kutoka Dar es Salaam bana wamefanya vitu.
Lakini msanii atengenezwa Dar es Salaam tu. Hata hapa Runzewe kwetu msanii anatengenezwa. Kweli nakwambia tuko pamoja na utaona.
Basi wewe unajua unanipa ushindi mkubwa sana.
Kikubwa tuombeane uzima kaka.
Basi sawa.
Utavuna vingi na mimi nitavuna vingi.
Mimi nafikiri hapa nashuka nje tunaachana.
Sawa.
Lakini naomba ushirikiano wako.
Basi pamoja sana.
Naomba msaada wako.
Usijali.
Unajua kaka, kwenu huko nyinyi ndiko jua lilikoanzia. Kwa hiyo usisite kutupa vile vitu ambavyo unavyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vile vitu, hebu bwana kaka, tunaomba usiwe.
Mimi nikwambie jambo moja. Juu ya hilo ondoa shaka kabisa. Tutapeana sijui script writer, sijui vitu gani. Kila mmoja hatua baada nyingine atafanya.
Tena hapo nilikuwa napapenda sana katika uandishi, script writer.
Kwa script.
Sina imani na japo kwamba kidogo nina idea lakini sijui.
Inaonekana kichwa chako kiko vizuri. Mtu ambaye anataka kujua ni mzuri. Poa bwana.
Kweli. Poa.
Nashukuru sana. Vizuri. Kwanza nishukuru kwa kuitikia wito wangu kama nilivyokupigia simu. Kaka, nimekuita hapa ili uje upajue ninapoishi na pia ninapolala.
Hii nyumba nimepewa kwa hifadhi tu na wala si kwangu, nimepewa kwa muda toka baada nimefika hapa.
Sawa. Sawa, nashukuru na usijali. Na baada ya kupokea simu yako sikutaka nichelewe. Nikasema kwa wakati huu ngoja nikamfikie New Movie. Tuonane.
Sawa sawa. Kaka, toka nimefika kutoka Dar es Salaam na kufikia hapa kwa mama, ni muda mrefu niko hapa. Lakini kutokana kwa mama yangu nilikosa chumba cha kulala mimi kama mtoto wa kiume. Kwa mama yangu ndipo nilipatiwa hifadhi tu ya kuishi hapa kwa muda. Hiyo kwa muda mrefu ambao nilikuwa nao toka mwaka 1988 kaka, sikuonana na mama. Kwa kweli nilikuwa na shauku kubwa ya kumuona mama. Baada ya kufika mama.
Du. Kwa hiyo kipindi chote hicho hukuwahi kumfahamu mama mpaka hivi sasa ulivyokuja kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Runzewe?
Hiyo ni kweli kabisa. Nimekuwa nikielewa mikononi mwa baba yangu. Na nilipokuwa nikijaribu kumdadisi baba kuhusu swala la mama, tulikuwa tukigombana kabisa. Alikuwa hataki kulisikia au akinipa majibu kwamba mama yangu alifariki. Basi hali hiyo ilipelekea hadi mimi kuondoka nyumbani na kwenda Dar es Salaam. Lakini nilipofika Dar es Salaam sikuchoka kumtafuta mama, ndipo nilipata mawasiliano ya mama. Baada ya kuzungumza na mama kwa mara ya kwanza kwenye simu, ndipo akanitolea ramani na kuweza kufika hapa nipo Runzewe. Nilipofika nilifurahi sana. Nilitegemea kwamba sasa moyo wangu na shauku yangu, ndoto zangu zote zimetimia. Lakini naam.
Mimi nimekuita hapa baba, nina shida. Ehe, shida yangu nataka uniazime pesa, maana hii pirika pirika ya shule hapa ya wadogo zako kwa kweli imeniacha mweupe, sina senti 5 mwanangu.
Sawa. Mama, mimi juu ya hilo nikondoe hofu kwa sababu mimi ni mwanao, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumsikiliza tofauti na wewe. Na juu ya wadogo zangu, wale wadogo zangu wanayo haki ya kulipiwa ada yote ambayo ilikuwa anadaiwa. Lakini pia kabla ya hayo nataka kujua unahitaji kiasi gani?
Mimi nilikuwa nahitaji kama 600,000 hivi, maana msingi wangu mwanangu umekata, yaani umekata kwenye biashara yangu hamna kitu, lakini ukinipa hiyo 600,000 mwanangu, naweka mzigo, naingiza mzigo wangu, yaani utakuwa mwanangu umeniokoa vibaya mno.
Sawa.
Mtakuwa wanangu, mtakuwa na watoto kusomesha mwanangu, mtajua.
Kweli mama. Mama, juu ya hilo mimi nitakupatia hiyo pesa shilingi 600,000, lakini ijapokuwa ilikuwa ndio balance yangu, lakini mimi nitakupatia na wala muda si mrefu tu kupatia hiyo pesa.
Asante mwanangu, asante baba, nakuahidi nazungusha biashara yangu ndani ya miezi hii nitakuwa nishakurudishia mwanangu pesa yako kabisa, maana naijua mwenyewe biashara yangu haina longolongo.
Ni wewe. Sawa sawa.
Sawa baba, asante mwanangu, mbona umenistiri?
Nakuaminia mama.
Au ukinipa tu sitaki kae ndani tena likatokea janga lingine nikatumia kwa vingine huko.
Ingiza moja kwa moja.
Umeona eh?
Mimi kitu umemaliza mamangu.
Sawa baba.
Au kuna lingine? Kapongo. Kaka, kama nilivyofikiria sivyo ilivyokuwa. Baada ya kuendelea kwa muda mchache, nilifika sehemu nikawa nimeishiwa. Nilikuwa nahitaji pesa kidogo kwa ajili ya kufanyia jambo fulani ambalo lilikuwa limefanya niendelee kuwepo hapa. Lakini mama hakunipa hata shilingi 100. Bali nilionekana tena upendo wangu kuwa shubiri kwa mama. Sikupata hata kitu. Mama, toka kufika kwangu hapa Ni muda mrefu kidogo. Nilikuwa nahitaji ule mzigo nusu.
Mwanangu hata sikufichi. Sijui hata nikwambie nini ili unielewe. Lakini nakuomba tu tafadhali, kwa hisani yako baba, nielewe hichi ninachokwambia. Kwa hisani yako mwanangu, mimi nilichokifikiria kimekuwa tofauti. Kile nilichokifikiria kimekuwa tofauti baba. Yaani biashara yangu imekwenda, nakwambia ovyo ovyo, yaani kama ilotiwa gundu. Ule mzunguko mwanangu nilokuambia haukwenda hata raundi moja. Mzigo uko pale dukani, biashara haijatoka, yaani tafrani mwanangu.
Mama, pamoja na hayo lakini basi nipatie japo hata nusu ya ule mzigo.
Mwanangu, nikisema sina nielewe, naongea Kiswahili fasaha, nisikilize kwa makini. Sina hata sentano, hata sentano mwanangu.
Sawa mama, lakini hayo yote basi nipatie hata shilingi 50,000 tu mamangu. Tizama hali yangu.
No. Baba sina. Kwa nini nikunyime mwanangu? Eh? Umenistiri baba, eh? Umenifanya nimejaza dukani kwangu, lakini baba nikunyime? Sina. Niombe dua nipate nikupe mwanangu. Eh?
Sawa. Basi naomba jitahidi ndani ya hizi siku 2 3 4 basi unipatie hata shilingi 50,000 mamangu.
Na kuharibia ratiba zako mwanangu, eh? Mwenyewe ndo bajeti yako baba. Umenipa mimi, nitaacha kutaka radhi mwanangu. Kama umeamua kunivumilia, nashukuru baba. Na kuahidi sitakuangusha mwanangu.
Sawa, mimi nimekuelewa mama. Nisubiri hapa na msubiri nani udogo Joy, kuna sehemu nataka naye mara moja.
Marahaba jambo.
Joy. Joy. Wewe jana umeshinda wapi? Eh? Hadi nafikia mimi muda wa kuondoka kwenda kulala saa 4 usiku hujarudi hapa nyumbani. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba jana hukwenda shule, si ndio maana?
Hapana, nilienda shule, nilipotoka nilipitia kwa rafiki yangu kujisomea.
Ulimwaga nani?
Hapana, sikumwaga mtu.
Kwa hiyo wewe unajichukulia mamlaka, unaenda huko, unalala huko, unaacha watu wazima. Basi baada ya kufikiria majukumu yao wanakufikiria wewe. Hivyo mtoto una akili kweli kweli wewe? Ninapouliza swali nataka majibu, sio unanitolea macho. Eh? Sasa kwa taarifa yako, time hii nitakunyosha mshenzi wewe.
Umeonyesha watu wangapi?
Unasemaje? Unasemaje wewe? Unasemaje? Unasema unyosha watu wangapi? Unasemaje?
We, unampiga mwanangu kama nani?
Mama, lakini si mdogo wangu mimi napaswa kumnyosha pale anapojikunja.
Narudia tena, mimi sio mama yako. Mara ngapi nimekwambia? Mimi sio mama yako. Mama yako unamjua.
Ha?
Nini? Unashangaa? Au unauliza swali? Ah, dawa ya mimi. Mimi si mama yako. Ninachotaka kukwambia, hii nyumba hii haikuhusu ndee wala shikio. Unanielewa vizuri? Sasa usiitawale wala usijipe madaraka. Usijipe vyeo ambavyo haulingani navyo wala ushabihiani navyo.
Kwa hiyo mdogo wangu anapokosa mimi yani siruhusiwi tu kumnyosha.
Umesema nani?
Mdogo wangu akosea nisimkanye.
Umesema nani?
Mdogo wangu.
Sasa zaa wako. Huyu wa kwangu mimi. Zaa wa kwako umfanye unavyotaka. Mimi si mama yako. Sina mtoto kama wewe mimi. Nguruwe wewe. Katili mkubwa wewe. Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto adui wewe. Utakunitoa roho yangu. Unampiga, unajua nilivyomzaa mimi huyo? Unajua uchungu nilipopata? Zaa wako mpige au oa mwanamke wako ndio umfanye ngoma umpige pige. Sio mwanangu yule. Tena ushike adabu yako kuanzia leo. Pole mamangu, pole mwanangu, pole. Pole. Tutaongea nikirudi mwanangu. Tena ukome. Nimeongea kwa herufi kubwa. Sitaki. Na mkono sana. Oa mwanamke wako ndio umpige, zaa mtoto wako umpige. Sio mtoto wangu mimi. Asha katili wewe.
Wewe mlevi.
Mama Joy, maneno gani ya kumwambia mtoto makali kiasi hicho jamani? Eh?
Mama huyu sio mtoto, huyu jini huyu. Anataka kunitoa roho huyu. Si mtoto huyu, lakini utakufa wewe na baba yako. Utaniacha mimi.
Lakini mwanangu, hebu kumbuka hadithi ya wahenga.
Mtoto akikunyea kiganja sio rahisi kukikata mwanangu.
Mimi mama sina kiganja, sina kidole, sina mguu, sina kichwa wala mboni ya jicho. Huyu mtoto muuaji. Tena ndio ninamwambia kwa yeye na ukoo wake upande wa babake. Sio kwangu mimi wala kwa wewe mama yangu wala kwa wanangu. Mama tusigombane. Akome tena akome. Akafanyia huko shenzako babake. Huko maana msheze kama babako nguruwe wewe.
Mama Joy.
Mama nimemaliza, sitaki.
Hapana Mama Joy.
Sitaki.
Kumbuka wewe ndio mtoto mkubwa hapa nyumbani tena wa kiume jamani.
Huyu si mtoto huyu, atakutoa roho yangu huyu.
Eh?
Kaka, kwa hiyo hapa nilipo sina msaada wowote. Nahitaji msaada mkubwa sana.
Kwanza nikupe pole sana kwa sababu hili ni tatizo, na kwa haraka naweza kusema kwamba matatizo tumeumbiwa sisi wanadamu, sio kwa ajili ya mawe wala miti.
Nashukuru sana.
Na juu ya tatizo hili ambalo unalizungumzia lisiwe ni tatizo kubwa sana likakusumbua. Sina uwezo mkubwa sana wa kipesa, lakini juu ya swala la kulala hilo halitakuwa na shida kabisa, tutasaidiana,
Nashukuru sana kama utanisaidia.
usijali. Mimi kikubwa ambacho nikwambia sasa hivi kwamba zingatia muda, tukutane mazoezini kwa wakati.
Sawa kaka. Nashukuru.
Leo mimi sitaki nifundishe sana, nataka ni tupate mambo mapya, tuvipate kutoka kwa kutoka kwa nani?
Mgeni. Kwa mgeni.
Kutoka kwa Kwa mgeni.
Mgeni.
Mgeni, karibu sana. Wewe tunataka tufundishe vile vitu ambavyo sisi hatuna. Jisikie amani sana.
Nashukuru sana.
Napiga makofi ya kichoyo wakati yeye anakuja kuwapa kitu ambacho ni rule, ni cha thamani sana. Mnalijua hilo eh?
Ndio.
Mnalijua eh?
Ndio.
Lakini kabla sijamruhusu, ni vema kama una chochote unaweza kuna kiandaa ili kwamba mwisho wa mazoezi ukaweza kukitoa cha kupoza koo. Sawa jamani, kwa ajili ya mwalimu ambaye atasimama kusimamia mazoezi. Tuko pamoja?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Vipi Shabani? Naona unanyosha mkono taratibu.
Juu ya hili nitatoa shilingi 5,000 kwa ajili ya mgeni.
Makofi kwa juu ya hili kwa ajili ya mwalimu shilingi 5,000. Wow! Wewe je? Wewe je?
Na mimi nitatoa 10,000 kwa ajili ya mgeni.
10,000. Makofi mengine. Unajua napata furaha sana kwa kujitoa kwenu. Mnafunguka vizuri. Sasa nisiseme mengi. Kaka, karibu sana. Nisipoteze nikachukua muda wako. Tunahitaji tupate vitu. Karibu sana. Nimesema leo sifundishe. Nakabidhi kipindi. Karibu. Hawa ndio wasanii. Tulishatambuana. Karibu tupe vile vitu sisi ambavyo. Mimi leo ni mwalimu, ni mwanafunzi. Sio mwalimu tena. Na kwa na kapa. Karibu sana. Jamani. Makofi jamani.
Wa, we, wa, Poa.
We, mambo. Uko poa?
Uko poa.
Uko bien?
Poa sana.
Vizuri sana, lakini naposhika kipindi waga napenda kitu cha kwanza nidhamu. Nidhamu ndio kila kitu. Ila kabla ya yote waga natoa changamoto. Nini maana ya sanaa?
Niambie. Mambo yanakwendaje?
Mimi namshukuru Mungu. Zaidi kwako kaka.
Na mimi vile vile namshukuru Mungu kwa sababu napumua.
Sawa.
Na nimeona ni vema kabla ya kwenda kupumzika kabisa.
Sawa.
Najua tumeachana muda si mrefu.
Ni kweli kabisa.
Nikaona nirudi nikufikie kwa moja mbili tatu.
Kaka, kwanza mimi naomba nitangulize shukrani zangu za dhati kwa kile ambacho umefanya wewe na wasanii wako, kwa sababu umefanya kitu chema. Naweza kusema wewe ni mtu pekee kwa huo msaada ambao umeonyesha.
Sikiliza ndugu yangu, kikubwa mshukuru Mungu kwanza, kwa sababu Mungu ndiye anapaswa kutangulizwa kwa kila jambo.
Sawa.
Na kingine tu nikwambie kwamba muda si mrefu
Kuna pesa ambayo imeingia katika simu yangu.
Ah.
Hiyo ni pesa ambayo imetoka kwa wasanii kama 30,000 ni ya pongezi kwa bwana ya mwalimu kama kifuta jasho.
Sawa.
Kwa hiyo vijana jinsi gani wanaonyesha kwamba wamependa mazoezi yako, wamependa uwepo wako. Kwa hiyo wanaomba kupatiwa muda hata wa ziada kwa ajili ya
Sawa kaka, juu ya hilo ondoa shaka. Tuko pamoja kabisa. Nitafundisha, nitafanya kila kitu. Ila kaka, bado kuna shida moja. Mwenzako mimi sina godoro.
Sikiliza. Kwa hii pesa ambayo imepatikana, hii kwanza tunalipia chumba, si ndio?
Sawa.
Cha bei rahisi kabisa. Umeona? Alafu kitu kingine juu ya godoro, mimi nitakupa kipande cha godoro. Mambo yataenda vizuri. Tunaanza tu taratibu. Hivyo hivyo.
Sasa kwa kweli nimefurahi. Kwangu mimi naona kama ndoto. Ila jambo moja tu la kukuahidi. Kesho mapema sana nitaomba tuwahi mazoezi.
Tutafika. Lakini vijana hapa, unaona eh? Wako spidi 30 imeingia.
Lakini bwana kikubwa kwako wewe tu bwana. Maana bila wewe vijana usingepatikana.
Usiku huu.
Yaani sijui niseme nini. Sasa cha kushukuru Mungu atakulipeni.
Basi haina mimi sio mkali.
Bwana sisi tunajua hapa msera msera bwana. Hamna jiko hapa, hamna nini.
Haya bwana.
Haya kaka.
Poa.
Nafikiri mmeshakiona chumba.
Tumeionana. Tumeona.
Nyumba safi, mazingira nini kama unavyoona, bomba lile pale, choo safi, uwanja safi, yani hamna matatizo. Na ndio maana nikakupigia simu kwa sababu nakufahamu.
Vipi ndugu yangu, umepapenda?
Kinatosha kaka. Tena kinafaa kabisa.
Kinatosha.
Nashukuru sana bwana.
Haya. Vipi?
Karibuni sana.
Malipo au mpaka atakapopata mimi au?
Malipo haina shida, ni wewe tu. Ila kama nilivyokuambia kwamba nyumbani kwangu sihitaji wauni wavuta bangi, sihitaji kelele kero, si unajua?
Hilo sio na wasiwasi. Huyu sio muhuni wala mimi sio muhuni.
Ondoa shaka kabisa.
Sawa, haina shida.
Haya. Okay.
Na hiyo haitoshi.
Nifilisi mimi.
Ndio hivyo, ukitaka mambo mazuri tena si unajua? Mbona tunaona nyumba yenyewe jinsi ilivyo.
Sawa sawa. Poa. Sisi tuondoke.
Yeah.
Sasa labda kuhusu risiti nimwandike nani, ni wewe au wewe?
Andika Chubiri Wegesa.
Chubiri Wegesa.
Okay, sawa.
Haya.
Usikosee.
Haya, karibuni.
Haya poa.
Karibuni sana.
Sisi tunaondoka.
Haya, asante mama.
Haya, mimi nimeshakuwa mume wako, nitakuwa hapa.
Karibu sana. Mama wapangaji wetu wengine nishawapata.
Utakuwa unanipikia bwana. Atakuwa ananipikia huyo.
Haya, karibuni sana eh.
Bibi shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Shikamoo mdogo.
Marahaba, jambo.
Shikamoo.
Marahaba. Marahaba, jambo.
Bibi, mama mdogo pamoja na wadogo zangu. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Kapongo.
Anaitwa Kabongo?
Hapana bibi, anaitwa Kapongo.
Mama, wakina Kapongo ndo majina ya wapi?
Oh. Hivi wewe kijana, wewe ni Msukuma?
Naam. Hapana, mimi sio Msukuma, ila kama kawaida wa Tanzania sasa hivi wanatembea. Kwa mfano hii Mwanza huwezi kusema kwamba ni ya Wasukuma tu. Kuna makabila tofauti tofauti ya nchini.
Alafu pia mimi nimeishi Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna makabila mengi, lakini sio kila anaishi Dar es Salaam ni Mzalamu. Hapana, makabila tofauti tu mengi yanaweza kuishi.
Haya, karibuni. Karibuni sana.
Asante. Kifupi sisi tumepita tu kusalimia. Sisi tunawahi kwenye kipindi. Si unajua muda wenyewe ndio umewadia.
Unakwenda mnakwenda? Maana mpo wawili.
Chubiri, umefika tu na kutaka kuondoka. Unajua kinachoendelea hapa? Na ndio maana mamako anaongea sana juu yako.
Na mdogo, hebu kuwa na haya basi, kuna mgeni eh?
Hivi wewe kijana, anga nani? Mnakwenda wapi?
Bibi, kama nilivyosema kwamba sisi tuna kazi yetu ambazo tunazifanya eh? Na muda wenyewe ndio umefika, kwa hiyo tuende tukafundishe.
Kazi mtakopona wenyewe. Kazi kutaka kuwajaza tu watoto watu mimba. Kweli, kwani uongo? Jamani, ile sio vizuri.
Alafu jua sikuwa na adabu, nitakupasua pasua, cheki minywele yake hiyo.
Alafu Joyce, uangalie majibu ya kumjibu kaka yako. Huyu ni kaka yako. Sawa eh? Sio kila kitu anachoongea unakuja unampinga. Umesikia mjukuu wangu? Lazima uwe na adabu.
Shaidua.
Haya, asante. Baada ya dua hii, lakini napenda nizungumze kwamba mimi kawaida yangu, unapofika zoezini jaribu kuwa huru, punguka, na naomba tukae kimazoezi zaidi. Sitaki usumbufu wa aina yoyote. Tunaelewana?
Ndio.
Naomba tutulie, tusikilize kila ambacho kinaelekezwa, na mwenzio akiwa stejini mbele mtizame, sawa eh? Ikiwezekana jua kabisa kwamba mimi nikienda nataka niwe zaidi ya yule.
Asamani mwalimu.
Nini?
Kwa naomba ruhusa mara moja nitoke nje nikaongee na mtu katika simu.
Kunaomba ruhusa?
Nikaongee na mtu katika simu.
Ninazungumza kitu gani hapa? Eh? Nimesema kila mtu simu yake azime. Si ndio maana? Sasa wewe mbona unataka kuleta usumbufu wa ajabu ajabu? Haya, nenda, lakini hiyo simu kumbuka kuzima kabisa. Sawa? Sawa. Sikilizeni. Sipendi usumbufu wa ajabu ajabu. Ukifika zoezini, uchukulie ule muda ni wa thamani na wa maana sana. Sawa eh? Asante. Okay, basi tunaomba tuzunguke. Tufanye kile ambacho kimetuleta hapa. Sogea. Naomba tuzunguke. Dua, dua, dua. Niwe katikati mimi. Simu umeizima?
Mwanangu. Tumekuita hapa, tunapenda ufungue akili yako. Huna ndugu mwingine zaidi ya sisi na mama yako hapa. Afu kingine, kwa nini hapa nyumbani unapita tu, hutaki hata kuingia ndani? Inawezekana wewe umerogwa na watu usiowajua.
Mama Lovina hapo hapo. Chubili mjukuu wangu. Hivi yule kijana unaofuatana naye unafahamu anaishi wapi?
Bibi, mbona kijana namfahamu eh? Ni mtaratibu tu, hana tatizo lolote eh? Tena ni mkarimu.
Mkarimu? Hivi kwani una akili kweli wewe? Sisi wenyewe hatujakwambia kama ni mkarimu, wewe ushajua tena eti mkarimu. Afu sikiliza, unaweza ukapewa uchawi ukaja kutuzuru sisi watu tusiokuwa na hatia.
Mama mdogo.
Mama mdogo.
Mimi kwa kweli imani imeshaanza kupotea katika nafsi yangu. Kwanza ismi ya kusema na mtoto akawa asinisikie ni dhahiri amenidharau. Kwa hiyo wewe umenidharau, si ndio?
Hapana mama.
Sasa kama wewe mwenyewe unajiona umekua na unaweza kujipangia wewe mwenyewe, hutaki kufuata masharti yangu, hutaki kusikiliza nini ninataka nini sitaki, basi nakwambia hivi, humu kwangu hapakufai. Uende huko huko geto kwa rafiki yako, kama nakaa kwao, kama nakaa kwa nani, huko huko. Mimi siwezi, sikuzaa dunia mimi. Mimi nimezaa mtoto, unanielewa vizuri? Na wewe ni mtoto kama walivyokuwa hawa wenzio watoto. Kwa nini unanieleleza? Kwa nini unichagiza? Unataka uniletee matatizo kwenye nyumba yangu? Eh? Unataka ufanye nini? Sasa kwa kifupi, kama utashindwa kufuata amri za muda, basi urudi kwa babako msomo. Huko huko. Tunaelewana vizuri? Sitaki shida. Siku zao nitese.
Chubili mjukuu wangu, haya anayosema mama yako sio kwamba hakutaki kweli hapa nyumbani. Hapana. Ila hataki uwe pamoja na yule kijana. Eh? Unaweza kusababisha matatizo bure. Hiyo mitakataka yake yule kijana anaweza kukupa ukafa bure bila sababu yoyote. Alafu tena kitu kingine. Huku unapendaga sio mazoezi, sio mazoezini. Yana faida gani mjukuu wangu? Eh? Na unalipwa shilingi ngapi?
Sawa, lakini bibi mimi si kipaji changu, eh?
Kipaji cha wapi?
Hebu tazama unapokuwa. Hivi jioni mwanzo na sasa hivi jioni tofauti yake. Jiangalie kwanza, sio natoa machozi, jiangalie kwanza. Mimi sina mengi zaidi ya hayo, unaweza ukaondoka.
Sawa, mimi nasikia.
Bwana.
Ah. Karibu sana bwana.
Kwema.
Karibu bwana, karibu.
Ah, shukrani. Naona kweli kuna kioka cha maana.
Ah, nipo.
Mimi binafsi namshukuru Mungu sana kwa sababu napumua hatua kwa hatua na mambo yanakwenda vizuri. Na jana nimekuja usiku, lakini sikuweza kukukuta. Nimekuja usiku. Wajua nilikuwa nataka tukimbizane Tumalize ile script kwa wakati.
Ni sawa kabisa. Hapa nilipo sifikiri kama tutaendelea. Maana nimegubikwa na majabali mazito tena magumu sana.
Kaka, mbona maneno magumu tena yenye kuashiria kwamba kuna matatizo nini? Lakini au unajua mimi siku hizi, hebu ache bwana hizo.
Hapana, si magumu. Kaka, wewe ni rafiki tena ni mtu muhimu kwangu. Hivi hapa nilipo nipo katikati ya maji, tena maji yenyewe ya bahari, tena maji yenyewe ya moto. Sina pa kutokea, hata nikijitahidi vipi siwezi, sina pa kutokea. Ambapo nikitokea pote pamezibwa, pana vikwazo. Hivi kijana mwenye umri wa miaka 25 anaweza kufundishwa kuvalishwa suruali? Eh?
Kaka, nini tatizo? Mimi nahisi itakuwa ni matatizo ya nyumbani, na kama itakuwa ni tatizo la mama, hebu lidharau na uliache. Usiliweke kichwani muda mrefu kaka. Unajua ukiliweka tatizo hilo muda mrefu kichwani, na utakuwa unyima mfumo wako wa kufikiri, uhuru wake pamoja na mwili. Na usije ukajiwekea kwamba wewe ndio una matatizo ukajuta sana. Unajua wapo watu wenye matatizo na wanajuta. Tena ni matatizo kweli, hata huwezi kuamini. Matatizo yako haya ambayo unayaona wewe na kuyajutia, inawezekana ikawa ni cheche ndogo ndogo ya kufikia na wewe. Ila kifupi, tuliingia kwenye mtandao wa sintofahamu kwa muda, lakini baada ya siku 3 tuliweza kugundua kwamba alikuwa akiyafanya yale kwa sababu.
Mwanangu,
Namba.
nina jambo napenda niwaeleze nanyi mlijue. Mama yenu tayari nishamweleza, bado nyinyi. Sasa ni vyema niwashirikishe kama familia. Na mnanijua baba yenu, nikiamua kufanya kitu lazima kwanza natoa taarifa, sio ombi. Nishataka TV, niwaambie nitawaletea TV na nimewaletea. Nitawaletea furniture na nimewaletea. Sasa hili lingine nataka niwaambie rasmi leo, nina mama yenu mdogo. Kwa lugha nyepesi, maana yake nina mke mwingine badala ya mama yenu.
Ni sawa baba, tumekusikia na tumekuelewa kama wanao. Lakini mimi ningependa kuuliza kitu kimoja labda. Kwa hilo wewe baba ulitaka si labda tufanye nini labda kwa hilo baba?
Vizuri sana. Mimi kama mnavyojua, sikulileta hilo hapa kutaka ushauri kwenu. Nimelileta hilo hapa kama taarifa ili mjue, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa baba hajarudi, mama yuko wapi? Kumbe mimi niko kwa mama yenu mdogo. Ndio nia na madhumuni ya kulileta hilo hapa.
Yaani bora ulivyoliongea hilo leo na watoto wote wapo. Huyo kinyago wako unaenda kumuoa huko, nadhani umejikamilisha mpaka umefikia hatua sasa ya kwenda kuoa, umejikamilisha. Hapa sitaki kumuona kabisa, na bora kabisa ulivyosema mwenyewe kwamba humleti hapa. Yaani hilo ndo la msingi. Sitaki kukiona kabisa hicho kinyago hapa kinakuja tena, ninakwambia unielewe. He.
Lakini sasa mke wangu, uko nako kwenda siku nzuri, kwa sababu mimi wakati kwa ninakuoa wewe, mimi nilisema nakwenda kuoa paka. Mimi nimeshajiona, ndio maana niwaambia wanangu. Au nifanye sivyo?
Hujafanya kosa baba yetu, na niseme umefanya jambo la busara, kwa sababu sisi wenyewe wanao umetupa heshima, ndio maana umetuita na kutueleza hili. Lakini mimi kama tahadhari tu, siamini kwamba mama anaweza kuishi na mama mdogo nyumba moja, ila ninaamini kwamba wewe kufanya hivyo umefikiria na utakuwa na maamuzi mengine ya busara na yenye kujenga.
Mimi ndio maana ninasema hivi, Si kwamba mama yenu mdogo ataingia hapa, labda mnielewe, kuishi ndani ya nyumba hii na mama yenu, hapana. Yeye mama yenu mtajua mwenyewe, nitampangia mahali kwa vyovyote vile ataishi huko, lakini si hapa. Na niliwaambia kwamba mimi baba yenu ni mtu mzima, sio mzee kiasi kwamba sina nguvu. Mimi nina nguvu hapa, unavyoona hata leo mtu akiniletea ubabe ninamtwanga. Yeah.
Sisi tayari tumeshakuwa watu wazima mama yenu. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo lolote kwa hiyo.
Hivi mapenzi yanagawanyika. Ushaona mapenzi, kuna mapenzi ya watu ya mwanamke huku na huku.
Sasa wewe huo wivu. Huo wivu kwa sababu gani? Huyo ni mmoja tu. Mimi na uwezo wa kuoa wa pili, wa tatu, wa nne. Huyo.
Nafikiri tayari.
Sisi mimi nimemaliza ruksa. Kama mtafanya chochote nyinyi ruksa. Mimi nimemaliza.
Kama unaendelea kukaa
Mimi namaliza malizia tena.
Kwa hiyo.
Ruby, unalia nini? Sasa si useme unalia nini, unang'ang'ana tu kulia.
Niache, mimi sitaki. Mwanaume gani wewe ueleweki? Kila siku nakwambia unitimizie ninachohitaji, hutaki kunitimizia. Unafikiri mimi nitakuelewaje?
Lakini kumbuka Ruby, maisha yangu yote yako mikononi mwako. Moyo wangu wote umebeba wewe kwenye mikono yako. Tatizo liko wapi?
Kama ingekuwa hivyo basi ungekuwa unanisikiliza mimi ninachokuambia. Mume wangu, kuna leo na kesho, unaweza ukafa. Mipango yote ni ya Mungu na unaniachia watoto, mimi nitaishi wapi? Au unataka nikaishi na kwa huyo mwanamke wako? Na mimi siendi, mimi sitaki.
Ya basi, sikia. Usifanye hivyo. Mimi nitafanya kila linalowezekana. Hebu nipe muda basi, nitauza hata shamba langu, ninunulie watoto kiwanja au nyumba. Si ndio mama yangu?
Wewe mwanaume gani wewe wakuambiwa kitu na wewe mpaka mwanamke wako huyo akukubalia akupelekeshe ndio ukubali?
Mimi mavi ya kungu.
Ndio wewe. Au kama nivyo na mimi nitakusimamia katika vitu vyako vyote unavyovifanya.
Hamna, mimi. Ruby, mimi mama yangu, mimi sishikwi na mwanamke, siwekwi mkononi. Mimi ni dikteta, nikiamua kitu nimeamua. Mama yangu mwanamke, mavi ya kunguni anipelekeshe. Sawa mama yangu, nakupenda.
Basi ngoja nikwambie, kama ni hivyo, ukinifanikishia nitakupa kitu ambacho mke wako hajawahi kukupa.
Nini sasa, si uniambie?
Hiyo ni siri yangu, mimi sitaki kukuambia chochote.
I miss you.
Na wewe pia.
Nakupenda nyanga nyanga. Siku zote gari bovu, uvuto na gari zima. Sasa mbovu kwa mbovu zitakutana mama yangu. Bonge hawezi vitu bwana.
Nashangaa.
Hata mimi nashindwa kushangaa. Bwana. Mambo si hayo sasa. Naona hata mwili unaota uyoga. Sikilizeni. Nina jambo limekuja kichwani kwangu. Zuri tu. Na sio kwa manufaa yenu wala yangu. Ni kwa manufaa yetu sote. Nia na mazumuni makubwa niuze shamba letu.
Mume wangu, mbona hili swala naliona geni kwangu? Hatujawahi kuzungumzia wala hatujawahi kuongelea hili swala wala kuuza shamba. Leo inakuwaje ghafla ghafla tu mume wangu unauza shamba?
Mimi sina nia mbaya. Nina nia nzuri tu, nia yangu. Nia na madhumuni yangu sasa hivi ile ardhi imechoka. Ile ardhi sasa hivi tunavuna mavuno machache sana. Nataka niuze pale ninunue sehemu nyingine.
Samahani lakini babangu, mimi sioni tatizo la kuuza lile shamba. Vile vile sisi ni familia yako, haistahili utuongoze kidikteta. Ukiamua kitu umeamua. Na kama lile shamba limekosa rutuba, kwani tusiende kutafuta samadi au mbolea madukani ili tuendelee kulitumia lile shamba baba?
Sasa nyinyi mnanifundisha mimi au mimi niwafundishe ninyi? Nasema hivi, mimi nikishaamua jambo nimeamua. Nimelileta hapa ili mjue nataka kufanya nini. Sikulileta hapa kuwashauri. Nimeleta hapa mjue nataka kufanya nini. Mimi ndiyo mambo yote. Mimi ndiyo mwanzo mwisho. Ni Alfa na Omega. Nitauza.
Yaani mume wangu hata mtoto anakuzidi akili? Mtoto anakuzidi maarifa kweli?
Unataka kuniambia kwamba nachoongea mimi pumba mwanao, ndio naongea maneno ya busara, si ndio?
Shamba hilo hilo Baba Joel linatusaidia.
Familia hapa nyumbani, shamba hilo hilo. Shamba hilo hilo linatufanya sisi mpaka tuonekane leo familia bora. Shamba hilo hilo leo unasema shamba hilo liuzwe. Inakuwaje mpaka unasema shamba liuzwe?
Nakwambia hivi, narudia tena, nasema hivi. Mmekubali, mmekataa, sikuja kuwashauri, nimewaletea kama taarifa. Lile shamba linauza, na yeyote atakayepinga, iwe kwa maneno, kwa vitendo, ni zake ama zangu.
Shamba liuzwe.
Nasemaje?
Kama huyo mwanamke wako ndo alokufanya hivyo, alokushauri wewe ukauze shamba ili ule na hela, kaa tu abada.
Wewe shamba haliuzwi, wewe ndio unajua asili ya ile shamba. Maana mbona wewe kila kitu nini? Eh? Sasa mimi shamba nauza, alafu nione kufanya nyoko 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 nyoko. Baba, situuze shamba. Si unaona kichwa hicho? Umeona yeye? Hiki ndio kichwa, sio ili kichwa kubwa. Nini? Hapa umezaa kichwa kuliko nyuma. Anashinda. Baba, tuondoke tuwaache wenye mawazo. Twende ndani. Jinga. Uzi mtupu. Kwa sababu mawazo yenyewe endelea kukaa hivi Mungu mwana na kimaskini.
Lakini mama, baba alikofikia kafikia siko.
Kapagawa baba yenu kachanganyikiwa.
Ah. Kweli.
Vipi tena baba watoto wangu? Mbona pumzi juu hivyo?
Yaani niache nilikotoka. Mwanamke aniweke mimi kama kigoda cha miguu mitatu. Kweli mali nichume mwenyewe, nitafute mwenyewe, nitumie nguvu zangu mwenyewe, alafu waliweke kwenye kigoda kama cha miguu mitatu.
Taratibu basi baba jamani.
Yule mwanamke mjinga sana.
Basi mme wangu.
Ya, nauma.
Jamani. Sasa mme wangu nakuongea kwa hasira kama mimi nimekosea kuona mimi unanigombeza.
Sio wewe, yule mwanamke. Sijui lilivyokuwa nene na akili zake ndio maana zikahama. Kweli alipe masharti mimi.
Basi, basi mme wangu.
Nyumba nimejenga mwenyewe.
Basi.
Shamba nimenunua mwenyewe. Eti huwezi kuuza hii nyumba, huwezi kuuza shamba. Mungu aonizuie mimi nisiuze shamba.
Basi, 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 basi aishe mme wangu.
Nimekwambia mpenzi wangu, mke wangu, kama ningekuwa na pressure, ningekufia kule kule nisinge.
Hauwezi kufia kule bwana mme wangu, unaona? Alafu unavyojua yule ni mwanamke alafu na wewe watoto wa kiume. Kwanza kuungana kitu yao kaa kimoja wa kuendesha wewe. Lakini muda umeshafika hapa, usijali bwana. Umesikia? Wewe usijali, mimi tena wazizi wangu.
Yeye kila kitu salama salawie, niko na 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 yeye majirani wamenuna.
Tulia basi. Umefika kwangu mpenzi wangu. Oh, shoga yake huyo.
Shoga huyo.
Vipi shoga?
Poa, niambie.
Safi umejijaza mwenyewe.
Kawaida yangu. Naona umependeza mwenyewe.
Kawaida yangu mtoto wa mjini.
Mambo ya babu hayo. Shoga bwana, na wewe mambo yako.
Chezea.
Niambie. Maana ninapokuona tu shoga yangu una nyepesi nyepesi. Hem, nipe habari za huko.
Kawaida mtoto wa mjini anakosa jipya.
Hizo ndo ninazozitaka. Niambie.
Safi, kwanza shosti yangu kabla ya yote. Mimi nashukuru. Maanake sasa hivi peni na kikaratasi kinaandikwa tu. Mambo yanajipa yenyewe.
Mbona sijakuelewa? Mbona unakuwa na maneno magumu magumu? Jaribu kuwa na maneno mepesi basi shoga yangu, kama ya kwenye noti.
Shosti yangu na wewe unanichefua bwana. Yule kizee yule. Kila kitu akiandika Lailati. Kila kitu mama, vyote vyangu.
Eh bwana.
Bwana wewe. Mganga kafanya mambo.
Babu kapatikana safari hii.
Mganga kafanya mambo.
Mimi si nilikwambia, lakini shoga yangu.
Shosti yangu ile dawa, dawa, dawa. Na safari nakwambia atatembelea magoti yule mzee.
Pole pole, lakini mambo yako taratibu bibi.
Wewe pole pole, na nilimtuma aje kwangu. Aliingia mwenyewe, akataka mwenyewe, akafungua mlango na kutoka hataki na uso.
Magoti tena shoga yangu. Lakini taratibu shoga. Baba wa watu yule, muonee huruma mtoto wa mwanamke mwenzio.
Taratibu nini? Chefu. Mama yangu mzazi nisimuone huruma sembuse kile kizee. Kitanipa nini mimi?
Sasa shoga, kama nyumba kakupa, kila kitu kakupa, basi japo hata mtoto mmoja tumfanyie mpango.
Yaani katika mashosti zangu zote wote ambao sikutegemea kuongea pumba, we namba moja.
Shoga yangu mimi naongea pumba tena.
Ujana wake aulia wapi? Mimi nijanzalie toto. Silana hiyo. Shosti yangu hata sikai.
Nilileta ujumbe, nimeshakuletea huo ujumbe, mimi yangu heri naondoka.
Shoga, sasa mbona mapema?
Shosti hapa
Subiri basi tuandae andae, ndo napika hivi shoga yangu.
Ah, wewe, zee langu linanisubiri, nataka nilipikie mama eh.
Wacha we.
Chezea.
Tutakuwa na mababu tuna shida.
Tafuta mama, wapo kibao.
Nimpate wapi vijana tu wanajikua.
Haya shosti.
Haya poa.
Mwanamke upendo bwana. Msimamo wangu wa ukweli ndo nguzo yangu kuu bwana. Wangu wa ndani najua kumpetipeti bwana. Maneno yenu ya najis hayanifanyi nishindwe kunywa maji eh? Mi ndo Vienna bwana, mwingine fotokopi mtajiju.
Wanangu, nimewaita hapa. Dhumuni langu nili moja, kuambia kwamba mimi sasa hivi swala la kiwanja ni bora nimwachie baba yenu. Kwa sababu ninavyomuona sasa anakoelekea sio kuzuri. Siku atatoka huko kashakula vyakula huko, atakuja hapa ataanza kuua, yani ataua mtu. Mmenielewa? Yaani hilo swala sitaki kabisa sasa hivi, yani sitaki kabisa nijihusishe na hilo swala.
Mama, tatizo mimi nakulaumu sana. Wewe ni mwepesi wa kukata tamaa. Unakata tamaa mapema. Swala la kuuza nyumba au kiwanja hawezi kulifanya yeye mwenyewe pasipo kuwa na shahidi wa familia. Hakika 100% nawaambia. Hawezi. Kwani mkate tamaa mapema?
Unajua mwanangu, wewe hukuwepo. Haukuwepo, lakini malaika yako alikuwepo. Jinsi baba yako alivyofanya humu ndani. Muulize mdogo wako kilichotokea humu ndani mpaka mimi nimechukua hatua hii leo. Yaani
Sio niulize mimi mama, lakini kaka, yani ungejua au ungekuwepo hiyo siku baba anazungumza, yani usingetamani hata kukaa kwenye ndani ya nyumba hii.
ni hatari.
Yaani kiufupi baba yetu huyu kageuka kama mbogo. Tena sio mbogo wa kawaida, mbogo aliyefula. Kwa sababu gani? Anachosema yuko tayari kumwaga damu ya mtu yoyote ambaye ataenda kinyume na maamuzi yake. Wewe unafikiri kuna nini hapa? Acha mamangu akate tamaa, ana haki ya kukata tamaa.
Kafikia huko.
Sasa unafikiri mimi mpaka naongea hivi kuna nini? Yaani poteza watoto wangu mimi kwa sababu ya shamba? Shamba lilipoteza watoto?
Kata tamaa tu mama, kata tamaa.
Hapana.
Baada ya msiba huo, mama alitutaka tufanye matanga na 40. Akimaanisha tujaribu kusahau na kumwachia Mungu mwenyewe, maana ndiye anayejua ujio wetu zaidi ya baba yetu mzazi. Majirani na jamii yote ambayo ilikuwa ikituzunguka ilimuona mama ni mpumbavu kwa kukubali kuuza shamba kirahisi. Wengine walimtaka adai talaka ili kwamba wagawane mali, lakini mama hakuwa rahisi kwa sababu alikuwa amefungamana na dini, hakuweza kuifanya hiyo. Na baada ya miezi 6 tukiwa hatuna hili wala lile, ghafla
Nyumba nzuri sana. Nzuri sana, safi sana. Ah, good.
Kwa uzuri. Yeah, napenda. Iko mazingira safi
sana. Bwana mdogo.
Yeah.
Nyumba ni nzuri sana. Nimeipenda sana, nzuri.
Umekubali?
Sana. Yes. Lakini kwa nini tusifanye mpango tukaingia ndani tukaiona zaidi?
Oh, ndani? Twende.
Vipi?
Hapa ndo kwa Mr. Luiz.
Ndio hapa ndio, kuna nini?
Sisi ndo wanunuzi wa nyumba hii na ile eneo hili lote tumekuja kununua.
Wasemaje?
Na tena tumewasiliana, anakuja sio muda mrefu.
Hii nyumba haiuzwi. Nyumba hii haiuzwi. Kama kawaambia nyumba hii inauzwa, nyumba haiuzwi. Mmenielewa? Tena fanyeni muondoke hapa. Nitawaitia wizi sasa hivi.
Ah, no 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 no.
Nitakuitia mwizi.
No no no. Twende.
Sikiliza, sikilizeni nyinyi.
No.
Nyinyi nendeni. Hii nyumba haiuzwi kwa sababu hii nyumba ni ya familia. Kama kawadanganya kwamba hii nyumba inauzwa, hii nyumba haiuzwi. Yaani na mkisubutu kumpa hela zenu itakuwa imekula kwenu.
Tena imekula kwenu kweli kweli.
Fanyeni muende, nitawaitia wizi. Sasa hivi nitawaitia wizi.
No. Samahani.
Tena fanyeni muondoke.
Samahani.
Hamna haya nyie.
Twende bwana, twende.
Yaani si mtu mmetuma anaita nyumba inauzwa. Fanyeni muondoke.
Sawa mama.
Majambazi wakubwa nyie.
Mama sema kisha mama yangu eh?
Na bado mtabiduka sana.
Mama.
Hey. Njoo hapa.
Wewe baba, kwani vipi?
Vipi manake nini?
Imekuwaje kuja hivyo nyumbani kwako?
Imekuwaje nini? Mimi ndio mwenye nyumba na madaraka, hata nikivunja tofali nitajenga mwenyewe. Una maana gani kuambia vibaya wale watu wangu hapa?
Ha? Yaani umeleta paka wako hapa eti unazunguka zunguka mimi niwaachie?
Unasemaje?
Yaani wewe ulete paka wako azunguka zunguka humu ndani mimi niwaachie?
Unasema wale paka wangu? Toka. Toka. Na wewe.
Jamani,
Njoni hapa.
huyu baba jamani, umechanganyikiwa mume wangu, lakini umechanganyikiwa na nini?
Njoni hapa. Njoni hapa. Njoni hapa.
Baba, tusamee baba.
Mimi watu wangu wanakuja hapa, mnawajibu vibaya nyinyi. Hii nyumba mmejenga nyinyi.
Unasema nini? Nilikwambia nyumba mimi haiuzwi, nyumba hii haiuzwi.
Unasemaje?
Nyumba haiuzwi.
Umejenga wewe?
Umeshakula limbwata lako hapa unakuja kunifanyia mifujo.
Umesemaje? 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 Unasemaje? Unasemaje? Nasema hivi, hii nyumba wakati najenga hii nyumba watoto tayari ulishawazaa. Nyumba ni ya kwangu, nilijenga mwenyewe na kitaka kuuza nauza mimi mwenyewe, sio nyinyi.
Nyumba ni ya watoto, nyumba ya watoto, nyumba ya uzi.
Unasemaje?
Nyumba ni ya watoto.
Watoto ndio walinisaidia kujenga. Watoto ndio walinisaidia kujenga. Wakati najenga nyumba walishazaliwa.
Tumejenga kwa ajili ya watoto.
Nasema hivi, kwani kuna baba yako na mama yako wawe na nyumba unang'ang'ania hii yako ya kwako?
Tumejenga kwa ajili ya watoto mama baba.
Baba basi msamee baba, tusamee.
Sasa hii nyumba ni ya kwangu na nitaiuza mimi. Sio mlijenga na mimi.
Sasa baba ukiuza sisi tutaenda wapi watoto?
Jengeni zenu. Hoja.
Na nyumba haiuzwi. Nimesema nyumba haiuzwi.
Unasemaje? Hebu ongea.
Kama mimi niko hai, kama mimi sijafa, nyumba hii haiuzwi ya watoto.
Kama mimi Luwazi nauza hii nyumba, unanipanda mimi kichwani. Ngenge. Watu wangu mimi sio kwako mbwa wewe. Hoja.
Utaona kama utauza hiyo nyumba. Na nimeshasema hiyo nyumba hauzi.
Wewe rudia tena.
Hauzi nyumba baba.
Rudia tena, unasemaje?
Nyumba hauzi.
Wewe unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Umeona hii brush?
Lakini baba tusamee basi baba.
Itaku na bakuli. Maamuzi yangu sitapitisha. Nitawatafuna kama ng'ombe.
Wewe limbwata ndio linakusumbua.
Unasemaje?
Limbwata ndio linakusumbua.
Nini kinasumbua? Nini kinasumbua? Nini kinasumbua? Nini kinasumbua? Nini kinasumbua? Ongea sasa.
Lakini baba wewe ukiuza hii nyumba sisi tutaishi wapi watoto?
Wewe.
Niachie mwanangu, niachie mwanangu.
Shoneni midomo yenu tena na uzi wa chuma.
Bwana nimeumia mkono.
Wewe mwanangu.
Mama hujaumia? Lakini mama, usimwache tu auze nyumba yake.
Tutaishije mjini hapa?
Tutaenda kuishi popote mamangu. Sasa tutafanyaje? Sasa yeye kishaamua mwenye nyumba, unafikiri tutafanyaje? Kumbuka alishasema hapa atamwaga damu. Mtu yote atakayeingilia maamuzi yake. Unaona sasa vinavyotutokea. Mwache auze nyumba yake.
Baba,
Nakusikia baba.
nafikiri huyu mtoto wangu natambua. Mtoto wangu mmoja. Na kama unavyomuona hali yake jinsi ilivyo. Na umetembea hospitali zote. Lakini hamna mafanikio.
Sasa huyu nataka umpeleke hospitali ya mkoa.
Hapa mko huko kote hospitali ya mkoa nilishajua gharama yake, milioni 2 nitazipata wapi baba mkwe?
Milioni 2 utazipata wapi? Si ulikuja kuoa na mahali? Kwa nini usitafute umpeleke mtoto hospitali?
Lakini nilipotoa mahali mama mkwe, si unakumbuka siku zile mapesa nilikuwa nazo. Lakini sasa hivi pesa zimeshanitoroka.
Zimeshakutoroka. Kwani wewe ukatafuta? Wewe ukatafuta? Kwa hiyo mimi ninachosema hivi, utampeleka hospitali mtoto akafanyiwa operation. Mimi yani sikubaliani wala sikuelewi unaniongelea maneno gani haya.
Basi labda niuze nyumba.
Halafu kishauza nyumba. Ina maana kumbe huna nia nzuri na huyu mtoto eh? Umezoea sana wewe. Nadhani wewe umeshazoea sana kuua, si ndio? Nadhani huyu sio wa kwanza huyu. Haiwezekani useme maneno eti labda niuze nyumba.
Sasa mimi nasema hivi, siwezi nikapoteza mwanangu kwa upumbavu wako wewe. Umeelewa? Sasa nakwambia, huyu unampeleka hospitali ya mkoa. Na wale wako kama atakufa huyu, basi tumbo lako litakuwa kaburi lake. Na sio kwamba utamtafuna, huyu utammeza mzima mzima. Na ndio siku utatambua kwamba mimi ni simba.
Sasa kwanza
Siku hiyo utatambua hiyo. Maharage, mboga ama futari. Tuondoke mke wangu.
Eti tuliheshimiana. Mimi nimesema hivi mwanangu apeleke hospitali. Yaani kwanza sikuelewi sijui unaniambia maneno gani hapa. Tuliheshimiana kwanza hivi tumekudharau. Wewe ndio unaleta dharau.
Si unaona eh? Kwa hiyo kumbe pesa yangu ndio iliyokuwa inaniheshimu. Wazazi wako wanaweza kunifukia mimi namna hii. Haki ya mama yangu ingekuwa enzi yangu wana akata makofi wote alafu naenda mahakamani na walipia.
Jaribu uone kwa unataka.
Nauza nyumba hii. Nauza nyumba narudi kwa mke wangu.
Thubutu, nakwambia ole wako guse nyumba.
Kwa sasa hivi unajifanya wewe jeuri kabisa.
Jeuri wapi? Mimi nakwambia toka muda mrefu nipeleke hospitali mpaka leo hujaenda.
Sawa. Sasa kwa taarifa yako sikupi kidonge wala nini, kufa tu na sifanyi lolote na mbwa wale. Wale mbwa tu, baba na mama yako.
Dawa kanilete dawa.
Nani akuletee dawa? Kufa tu. Wewe si jeuri pamoja na wazazi wako. Oh, kijana habari bwana.
Ah, mzee, safi, karibu.
Asante, asante.
Shikamoo.
Marhaba, vipi huyu bosi wenu nimemkuta?
Yeye yupo ndani, amekuja muda huu tu.
Haya, nashukuru, nashukuru. Habari ya leo bwana.
Ah, salama. Karibu sana Mr. Luhazi.
Kwanza nashukuru. Kwanza nimefurahi kukuta.
Ndio.
Ndugu yangu, sasa hivi mimi maji yamenikalia shingoni. Nikaona lazima nije nikuone. Bwana, mke wangu ni hoi pale nyumbani. Sasa nimeona ili nigomboke, nije ndugu yangu katika yale makubaliano ya pesa za zile kibanda changu, najua tarehe bado ya kupeana zile pesa, lakini japo nipe pesa kidogo, japo nipe milioni 2-3 ili nimpelekee mke wangu hospitali, ikibidi nimsafishe kwao tafadhali.
Kwanza nikupe pole sana na hilo tatizo ambalo ulikuwa umelipata.
Asante sana.
Na mimi hizo pesa Mr. Luhazi nitakupatia, lakini kwa hapa mbona sina, inahitaji tuna nyumbani nitakusaidia Mr.
Naam.
Luhazi.
Nashukuru, mimi nashukuru.
Na vipi kuhusu mama, mambo yenu kwanza yamekwisha?
Mimi tena? Mimi si ndio mwenye nyumba? Tofali nilinyanyua mimi na nilibomoa mimi. Tatizo liko wapi? Na mama tumemaliza, tumekubaliana. Na siku utakaponipa hiyo pesa, mimi nitachukua changu na wao nitawapa chao, waendelee na safari zao.
Maana mimi sihitaji bwana maloloso, maana tufanye biashara tumalize.
Wala haina shida.
Hilo hamna shaka. Ngoja basi niwage mafundi wangu kidogo. Sawa bwana.
Haya, nashukuru, nashukuru, nashukuru sana kaka, nashukuru.
Mafundi.
Hivi wewe baba mbona sio mwelewa? Eh? Kama mmekubaliana huko nyumba inauzwa, hii nyumba haiuzwi. Watu wamekuja juzi nikakwambia nyumba haiuzwi.
Nyumba ya kwako hii ni shuhuda.
Nyumba ya kwangu na watoto.
Kweli kabisa baba, nyumba hii hatuwezi kuuza. Ona mashamba yameuzwa. Pesa yenyewe hatujui iko wapi. Leo tuuze nyumba na kiwanja.
Unasemaje wewe?
Mashamba yako wapi na pesa iko wapi?
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Mnakula mnakwenda chooni kujaza shimo.
Kwa pesa ya nani? Ya mama yenu? Mnasoma nyinyi kwa pesa ya nani? Ya mama yenu?
Mister, katika watu wapumbavu na wajinga wewe ni mmoja wapo. Tena mbesile nyamba keba na yo Oscar Nangai, Ozara Korobanini na Robimbo Sara, maskini mpaka loni. Achana mimi bwana.
Ndio, nenda mwana kwenda na wewe.
Sasa nyinyi ndio mtanitambua. Ndio. Mtanitambua. Ndio. Na nitauza. Tauza mimi. Tauza. Nisijeuli, nitauza mimi. Nijeuli, nitauza hii. Kama nimejiza mimi nitauza. Nisipouza haki ya mama yangu mwanamke angechoma moto.
Kaka, hatukuwa na jinsi, maana sasa tuliona mauaji ya kimbari yametufikia.
Pole sana. Sasa wewe baadaye mlikubali na kuweza kuuza nyumba ama?
Ndiyo, kwa sababu hatukuwa na jinsi yoyote, na kama tungekataa basi damu ingeweza kumwagika, kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya.
Du. Pole sana. Mimi nilifikiri pale unapoishi ni nyumbani kwenu. Lakini tuachane nayo. Na vipi kuhusu mama na mdogo wako? Yuko wapi naye sasa?
Unajua, nilikuwa sijakupa historia ya maisha yangu.
Ndio.
Pale ninapoishi ni kwa rafiki yangu ambaye naye ndiye aliyenikutanisha na wazazi wake, na wakapenda niweze kuishi pale. Nina miaka 2 sasa niko pale. Na kuhusu mama yangu mzazi, baada ya kuwa baba ameweza kuuza nyumba, alikwenda mapolini, alipata shamba dogo, alikwenda na mdogo wangu. Kwa tangu kipindi hicho sijapata kumuona. Hii yote nimeamua nikusimulie kwa sababu nimeona unahangaika sana na mama yako. Unajua ni kitu kimoja, ukishajitambua kwamba wewe ni nani na upo katika dunia gani, cha msingi jaribu kujitengenezea nafasi yako. Na hilo mimi ndilo ambalo ninaliamini kwa sasa. Hakuna kitu kingine ambacho.
Kaka, mimi juu ya yote uliyotamka nimekuelewa. Lakini nikushukuru kwanza kutochukua nidhamu mbaya na kuonyesha udhaifu. Kwa maana ungegombana ndio ungepata laana ya mzazi. Lakini umefanya jambo jema pasipo kugombana na familia. Ila kitu kidogo tu nikwambie kwamba na mimi ni mhanga kama wewe, na wewe ni mhanga kama mimi. Kikubwa tufate ya kwetu na sisi tutafute yetu kama wao walivyofanya. Tusikumbuke ya nyuma tena.
Sasa hapo ndugu yangu umeanza kunena. Ukifikiria hivyo basi ushindi upo karibu.
Tutashinda.
Ukijitambua wewe ni nani, tafuta nafasi yako.
Ndugu zangu, tumekutana tena kwa mara nyingine.
Na
Sawa.
Mimi hapa nina jambo. Jambo hilo kuhusu masuala ya kazi. Kiufupi mimi nimepata mtu. Huyo mtu anataka kuniwezesha kufanya filamu. Na mimi mambo ya filamu sijui kutunga story wala kuandika. Nikasema hata nisifanye peke yangu. Kitu kizuri kula na ndugu yako. Ndio maana nikaamua kuwatafuta majembe yangu. Mnasemaje?
Danema, kwanza nikupe pongezi na pia nikushukuru kwa kutuona sisi kuwa tuna uwezo wa kuifanya kazi hiyo.
Sasa.
Kwa hiyo juu ya hilo mimi naomba nikuondoe shaka kabisa. Naomba tuendelee tu.
Ila mimi sasa sijui wapi pa kuanzia wala kumalizia. Na ndio maana yule bwana alivyoniuliza nikakosa majibu ya kumpa. Nikaona ngoja niwafuate. Naombeni msaada wenu na imani kazi tutaifanya vizuri.
mimi kitu hapo kitu kimoja ambacho naweza kukwambia kwamba kuhusu tatizo hili ambalo unalizungumzia wewe, kuhusu gharama, kuhusu utunzi, hilo lisio shida. Hilo sisi tunaweza kulimudu. Haswa mimi binafsi ninayezungumza hapa. Lakini wewe unaamini kweli huyo bwana pesa anayo?
Yaani kuhusu hilo ondoa shaka.
Yaani kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Yaani ni mfanya biashara mkubwa hapa Tanzania.
Acha.
Pesa nayo, yaani ondoa shaka kabisa.
Hapo sawa.
Da.
Lakini ukae ukijua kwamba wapo watu wa namna hii, lakini wanawaenjoy watu. Anaanza kusema kwamba mimi nitakuwezesha. Kuna chochote.
Ah.
Hivi hujajua eh?
Amna, na imani naye. Mfanya biashara mkubwa hapa Tanzania, afanya biashara madini. Kwa hiyo sina shaka na hilo.
Sawa, hiyo naona itakuwa safi. Huyu lazima itakuwepo na pesa. Lakini kitu kingine, vipi kuhusu story? Utakuwa nayo tukusaidia kwa kila kitu.
Ah, story jamani nayo. Ila kilichokuwa kinanishinda mimi kuandika script na kupanga gharama za uendeshaji wa filamu hii. Na alivyoniuliza nikamueleza kinachotakiwa. Na kwa kuwaidhinishia kabisa nitawakutanisha naye kesho ili muweze kuongea, ili mpate uhakika kamili.
Sasa hapo wewe umefanya jambo la maana sana. Unatumia akili. Ili swala ambalo umelisema la kutukutanisha sisi na yeye, jambo zuri sana. Ila tu angalizo, usije ukatengeneza mazingira ya kutukutanisha sisi na yeye, hapo ukakaa kando.
Sasa mimi niwaache, naogopa nini jamani? Eh? Tutakuwa pamoja.
Dada Neema, kuhusu project hii kwamba nikwambie kwamba tutaenda kufanya na wasanii wakubwa ambao wewe unawajua. Hilo mimi nalimudu na pia itakuwa vema sokoni.
Sasa eti eh?
Yeah.
Basi jamani, mimi ngoja nani mniache, alafu mambo mengine atakayofuata nitapigieni simu.
Nakuaminia je.
Ah, poa poa.
Nakuaminia.
Haina shida.
Haina shida.
Karibuni. Haya. Unaona kama msosi.
Mama uliro ra Ramazaya Roma ra ra mama ulilo Hamazaya Roma haro mama ulilo kamurunge mchunga ng'ombe arara msitu wangu arara msitu wangu nakapunge mchunga ng'ombe leo arara msitu wangu arara msitu wangu nachobili mchunga ng'ombe arara msitu wangu arara msitu wangu are ragunya are ragunya ragunya ragunya. Nikiangalia naona ni vijana ambao wenye nyota kung'aa sana, lakini nikiangalia tena nakuta nyota yenu yani imezungukwa na ukungu yani. Yani nyinyi ni vijana ambao jina lenu yani litakuja kuwa na jina kubwa sana ambao mtatamba kusini na mashariki. Lakini kila nikiangalia hapa nakuta kuna mwanamke ambaye amesimama kati yenu ana mvuto mkubwa sana, lakini baadaye hamtakuja kuwa naye huyu mwana.
Eh?
Hamtakuja kuwa naye kabisa.
Mtaalamu, lakini vipi kuhusu bosi ambaye anataka kutuwezesha katika hii kazi? Vipi unavyoona yeye atatusaidia kweli ama?
Yaani huyu mzee ni Amajakunde, ni mfanya biashara mkubwa sana, na ana pesa nyingi sana.
Ndio. Kabisa.
Kwa hilo mimi nasema ondoeni tatizo, ondoeni shaka, atawasaidia na pesa atatoa na mtafanya kazi nzuri sana.
Sawa, lakini mtaalamu, hakuna matatizo mengine ambayo labda tunayo mwilini katika mwili wetu.
Nikiangalia hapa kiupande wako nakuta kuna ugomvi wewe ambao umegombana na baba yako mzazi. Baba yako mzazi hakupendi sana eh?
Hilo ni kweli, hujakosea mtaalamu.
Na nikiangalia upande wa huyu ana ugomvi na mama yake mzazi.
Ni kweli mganga.
Alitaka kukuua wewe tangu mdogo.
Ha? Sasa mtaalamu, utanisaidiaje? Kwa sababu mamangu nampenda na babangu nampenda. Nataka nionae karibu na mimi nahesabu kama mwanae. Mganga, naomba unisaidie.
Kwa hilo ondoa tatizo, ondoa shaka juu ya hilo. Nitawapa dawa ambazo mtakwenda kuoga na kila kitu kitakwenda kuzuri, na ile uadui yote atakuta anaisahau, atajikuta anakupenda bila shaka yoyote, na mtarudi kuwa kama zamani.
Nashukuru sana.
Sasa mimi nataka niwapatie hiyo dawa, mraenda mtakoga, kila kitu inakwenda mzuri, wala hakuna shida yoyote ambayo itatokea. Sawa?
Haya mazaya Roma, rara mazaya Roma, ha mazaya Roma, we ha mazaya Roma, we mazaya Roma, we mazaya Roma, mazaya Roma, we mazaya Roma, rara mazaya Roma.
Naam, vijana wangu, ombi lenu mimi nimelielewa,
Ndio.
Sasa.
na hizo milioni 10 sio tatizo, mimi nitawapatia, lakini nachotaka mimi mnihakikishie kwamba hiyo kazi ina faida na mnaweza mkazirejesha baadaye hizo milioni 10 zangu, kwa sababu fedha kwangu mimi sio tatizo kubwa sana.
Mzee, jilo naomba nikuondoa shaka kabisa. Mimi nina experience kubwa katika industry ya film. Ninafahamu kile tunachokifanya na kazi hii na kuhakikishieni kwamba itakwenda sokoni na itafanya vizuri. Kwa hiyo tunajua pesa wapi patikane.
Sasa mnahitaji lini?
Yaani mzee, kuhusu lini sisi tunaweza kuanza au kuhitaji mzigo, sisi tatizo kubwa ni pesa. Pesa ikipatikana sisi tunaanza kazi, kwa sababu maandalizi ya awali yani uandaaji wa script sijui na mambo mengine na kuandaa wasanii wakubwa, kwa mfano Irene Paul pamoja na Vincent Kigosi na Pastor Miamba, wote wako online. Kwa sisi ni pesa, tukipata pesa hata kesho tunaanza kazi.
Okay, mimi nimekuhakikisheni kwanza pesa kwangu mimi sio tatizo, na nadhani kesho
Sawa.
mimi na shughuli zangu kidogo, lakini kesho saa 4 itabidi niende benki niweze kukupatieni hizo pesa, hamna wasiwasi.
Basi sawa, sisi tunashukuru sana. Sawa, tunashukuru.
Okay, kwa sababu hii hali ya hewa naiona kwamba sio mzuri, wacheni mimi niwahi ili kesho kama nilivyokuambieni kwamba kesho nitakupatieni hizo pesa.
Sawa mzee wangu. Danema.
Abe.
Kwanza nikupongeze. Wewe ni dada wa pekee. Yaani wewe sio kama dada hao wanaolizika na kula kuku tu, alafu wanaishia hapo hapo. Unaona bwana? Kwa hiyo nakupa sifa nambari 1. Sijui wewe mwenzangu wewe.
Mimi nimependa juhudi yako Neema. Kwa kweli nimeipenda kwa sababu unaonyesha jitihada. Huyu mzee si hatakufikiria. Yaani mara hii tu anasema milioni 10 sio shida. Milioni 10. Tumehangaika sana eh. Si ndivyo bwana?
Basi.
Mimi shukrani sana, niongera sana.
Mmeamini sasa?
Na tumeamini.
Yaani wewe unakuwa uamini kila ninavyokuambia unanionaga mimi?
Na mimi ndo nazinguaga kabisa. Mimi poa.
Mimi sibahatishi bwana.
Ili jembe baba.
Hivi wewe, kwa nini unataka kumuua bibi yako? Kwa nini unataka kumuua bibi yako?
Nini? Hujasikia, hujayapenda. Wewe ulikutuma nani utoke humo ndani ukatafute midawa kwa nje uje umletee mamangu nataka kumuua? Sasa kwa taarifa yako umeumbuka. Mizimu yake haitaki midawa ya ajabu. Kiko wapi? Hivi wewe mtoto nduli wewe. Eh? Wewe mtoto nduli. No. Mungu asikuonyeshe.
Hivi wewe kama utaka waganga, kwa nini usije kwa waganga wetu hapa wakakuagua? Lakini watu baki tu wanakuja kutuambia kuwa wewe umechanjiwa midawa mibaya.
Jamani, mbona mimi sielewi eh? Na mnasema bila ya kujua. Mimi sijafanya kwa ajili ya kumuumiza mtu. Alafu jambo jingine, mimi sijakwenda kwa mganga mama.
Ah, uelewi. Muda ukifika utaelewa. We mtoto, sijakuzaa uje kuniangaza wala sijakuzaa uje kunipa majuto. Umeelewa vizuri? Nisikilize kwa makini. Maana unajifanya mhapa wewe, 50 rasa 50 majununi. Nisikilize kwa makini. Upo? Usitake kuniharibia mji wangu. Wewe mwanangu, lakini mtoto wewe kama umeombwa. Mtoto wewe utafikiria wadawa. Mtoto gani wewe? Eh? No. Haki ya Mungu, damu nyingine hata sio za kuzaa nazo.
Mama.
Koma. Mimi siwezi kuzaa mtoto kama wewe. Unanielewa? Eh? Sizai mtoto kama wewe. Damu mbaya, damu chafu. Mtoto gani wewe? Eh? Mtoto hujulikani shetani, mtoto hujulikani kibwengo, hujulikani mdudu, upo tu. Una roho ya kikatili, una roho ya kinyama. Sina mtoto mimi kama wewe. Sina mtoto wa design yako. Tena ushike adabu yako kuniita mama mimi. Nataka kunitia aibu. Wanangu hao watoto wakiungwana, wamelelewa wakiungwana, wametoka kwenye mifupa ya muungwana. Sio wewe mtwana. Twende mwanangu ndani.
Uondoke kwani hapa kwenu?
Njoo mwanangu.
Unaambia uende ndio unakaa. Si uondoke.
Ah, mwanao huyo. Shege.
Mama yako anakukimbia. Mdogo wake anakukimbia. Hivi nikutetee vipi chubiri wewe? Eh?
Kizibo, ufanya nini ndugu yangu? Wakati mimi nikwambia hii gari usafishe mapema, mimi nataka niondoke.
Namaliza.
Unamalizia kitu gani bwana, unanichelewesha? Tena alafu kamba hii mimi nikwambia ni kamba hii muinyoshe ili zinguo zisilandelande namna hii. Sasa unafanyaje bwana? Hebu sasa, hebu sikiliza. Nenda ndani. Kachukue nani? Kachukue kamba nyingine hii hapa, alafu utanyosha, kachukue kamba nyingine uje kufunga hapa. Msiwekewe hapa karibu na gari yangu.
Sawa.
Ah, nenda ndani. Ipo chini kule ya nani? Ya kitanda kule, kitanda cha watoto. Karibu.
Tulia hivyo hivyo. Ukitingishika kupiga na kutoa ubongo.
Hapo mzee, sio kwambie sisi watu wa kuchezea.
Sogea nyuma. Kaa chini. Wewe utakuleta zako hapo.
Jiangalie mzee.
Kila siku wewe.
Muda mrefu sana tusumbua sumbua. Wewe
hebu luka.
Mama!
Kizibo. Kizibo.
Tatizo nini baba?
Kizibo, chukua simu ya. Chukua simu. Kizibo. Wapige. Sina uhakika.
Baba. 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 Baba.